Leo nitazungumzia mambo yaliyojiri katika sekta au katika maeneo 10 kwa ufupi. Nianze la kwanza, nalo ni ulinzi na usalama. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu iko katika hali ya amani na utulivu mkubwa. Nichukue fursa hii niwapongeze wananchi wote wa Zanzibar kwa kuendelea kuidumisha amani tuliyokuwa nayo, ambayo kwa kweli ndiyo kitu muhimu kuliko vyote katika kuleta maendeleo ya nchi. Nawaambia asanteni sana na naomba tuendelee kuidumisha amani yetu. Nichukue fursa hii vile vile niwapongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanaoifanya ya kuendelea kuidumisha amani tuliyokuwa nayo. Zipo kasoro ndogo ndogo. Mathalan, jana tulipata taarifa ya wavuvi. Baadhi ya wavuvi wanalalamikia vyombo kwa kuwakamata, wakati mwingine kuchukua mali zao, lakini na mimi niliwajibu pale pale kwamba unapofanya uvuvi haramu, tukikuachia, maana yake nchi nzima itaathirika, kwa sababu wengine wanatumia zana zinazoua mazalia ya samaki. Kwa hivyo hapa tatizo ni elimu. Ningependa mamlaka zote zinazohusika, mikoa yetu, vyombo vya ulinzi na usalama, watu wote wanaohusika na jambo hili, kuweni wepesi kutoa elimu. Wafundisheni wavuvi wale nini wafanye, nini wasifanye. Tuwasaidie kupata zana za kuondoka katika maeneo ambayo hawapaswi kuwepo, waende sehemu nyingine, badala ya kutumia nguvu nyingi bila ya kuwa tumewasaidia. Kwa hivyo vyombo vya ulinzi na usalama, mikoa na Wizara ya Uchumi wa Bluu, mna wajibu wa kuhakikisha wavuvi hawa wanapewa elimu ya kutosha, wanasaidiwa kizana ili wasitumie zana haramu, ili wasivue katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kuvua. Nadhani hili tutarudi kulitazama utekelezaji wake katika muda mfupi. Eneo la pili ni eneo la maji. Maji ni muhimu sana kwa kila mtu. Ukienda leo sehemu yoyote, jimbo lolote, ukawauliza wananchi kitu cha kwanza nyinyi mngependa mpate ni nini, hawatosema kitu chingine chochote, kwanza ni maji. Lakini kwa bahati mbaya sana, ziara yangu imeonyesha kwa kiwango kikubwa kwamba bado kuna tatizo kubwa la upatikanaji wa maji maeneo mengi. Na tulivyotizama nini hasa tatizo, tumekuta kwamba tatizo mara nyingi ni utendaji. Kuna pampu nyingi sana ambazo hazifanyi kazi, watu wanakosa maji si kwa miezi, kwa miaka. Bahati nzuri nilishafanya mabadiliko ya utendaji ya mtendaji mkuu wa ZAWA. Nina matumaini makubwa na mtendaji mkuu mpya, kwa sababu kwa maelezo yake unaona kabisa wana mkakati, wana vision ya kubadilisha hii hali. Lakini bahati mbaya sana bado kuna watu ndani ya shirika hawajataka kuwajibika. Nachukua fursa hii kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna wakati nilipata taarifa ya watu waliofanya tenda wakaleta pampu mbovu, hazikudumu, sehemu nyingi pampu zikaharibika. Ninaambiwa baadhi yao hawako ZAWA tena. Sasa natamka kwamba kokote kule walipo katika serikali, kwanza wasimamishwe kazi. Pili, uchunguzi ufanyike, na ikithibitika kuna rushwa Washtakiwe. Hivi karibuni nimepata taarifa ya wizi wa mabomba ya karibu shilingi milioni 80. Watu wale walitafutwa na polisi, lakini kesi haijafunguliwa. Ninawataka polisi, mkurugenzi wa mashtaka, jambo hilo lifuatiliwe na watu hawa ikithibitika wana kesi ya kujibu, basi wapelekwe mahakamani. Tusipofanya hivi, ndugu zangu, kila siku tutakuwa tunalalamika ukosefu wa maji, kumbe vile kuna watu wanatuhujumu. Natambua kesi hiyo ipo, nataka nisione hatua zinachukuliwa. Lakini ili kurekebisha hali hii tuliyokuwa nayo ya maji kukosekana, kuna mradi mkubwa sana ambao nimeutembelea wa Exim Bank ya India. Mradi huu una madhumuni ya kuweza kuwapatia maji wananchi wa wilaya tatu, Magharibi A, Magharibi B na wilaya ya Kati. Tumekuwa tuna tabia ya kuwa na miradi mikubwa kama hii ambayo haisimamiwi vizuri. Matokeo yake tunatumia fedha nyingi. Kama huu wa Exim Bank ni dola za Kimarekani milioni 92. Hakuna sababu kwa nini watu waendelee kukosa maji baada ya mradi huu. Kwa hivyo nawataka ZAWA usimamie mradi huu kwa makini sana. Yale yaliyotokea siku za nyuma kwenye miradi iliyopita, kuna miradi mingi. Kuna mradi wa Benki ya Afrika ulifanyika hapa kwa mjini. Kuna mradi wa JICA ulifanyika. Kuna miradi kadhaa ilifanyika, lakini bado mkoa mjini ukakosa maji kwa sababu ya kutosimamia miradi vizuri. Fedha za wananchi zinatumika katika kukopa mikopo mikubwa, matokeo yake maji watu bado wanakosa. Hili sasa liwe mwisho. Mradi huu wa Exim Bank uondoe tatizo kule Magharibi A, Magharibi B na Kati, na sitaki visingizio vya aina yoyote. Kuna wakati miradi haifanyiki kwa wakati, wakandarasi wanachelewa mno. Hata huu zimeanza kuonekana dalili za kuchelewesha. Na wataka wasimamizi wa mradi huu wahakikishe kwamba mkandarasi atapochelewa, vipo vipengele kule kwenye mkataba vya kumkata fedha vitumike, lakini ndani ya miezi 15 iliyobaki mradi huu ukabidhiwe kwa wananchi na watu wote wapate maji. Upande wa wilaya nyingine kule tumeona kuna maeneo mengi sana, kwa mfano kule kusini na kaskazini, tatizo ni pampu tu. ZAWA waorodheshe pampu zote zinazohitajika na thamani yake. Kama wanazo wao watoe, watu warudishiwe maji. Kama hawana waniletee, tutapata hizi pampu, lakini hakuna sababu kwa nini watu wakose maji kwa miaka katika maeneo yetu. Hili jambo lishe mara moja, na sina shaka tutalimaliza kwa sababu tayari kuna mpango wa kupata pampu nyingi za kuweza kurudishia kule ambapo pampu hakuna. Eneo la tatu nalotaka kulizungumza leo ni barabara. Kilio cha barabara kimekuwa kikubwa. Kila jimbo, kila wilaya, kila mkoa wanalalamika barabara za ndani kwamba hazipitiki na zinarudisha nyuma maendeleo. Sehemu nyingine watu daladala zimeacha kwenda kwa sababu barabara hazipitiki. Kukiwa kuna skuli kule, kukiwa na vituo vya afya kule, wafanyakazi wanachelewa kufika na wanawahi kutoka. Alimradi huduma zimeharibika kwa sababu ya barabara za ndani. Sasa tunatambua kabisa kwamba hivi tunavyoendelea sasa kuwapa fedha ule mfuko wa barabara ili wawe wanatia vifusi kila mwaka, fedha zile tunazipoteza, kwa sababu baada ya mvua tu hakuna barabara, tuko pale pale. Tumeamua kwa makusudi sasa tuchukue mkopo kujenga barabara za ndani kilomita 220 kwa lami, na zile fedha ambazo zinapatikana kupitia tozo kwenye mafuta sasa zitengenezewe mfuko maalumu, tulipe deni lile, na litalipika na tutakuwa na barabara za lami. Kwa hivyo Nafurahi kusema kwamba swala hili sasa tunaona mwanga mbele ya safari. Badala ya kutia vifusi kila siku, masika ikija hakuna njia, vuli ikija hakuna njia, huku fedha za wananchi zinapotea. Nadhani sasa muda umefika tubadilike. Ndugu zangu, nikizungumzia barabara kuu, nazo tumeshaweka mpango wa kutengeneza barabara kuu kwa kilomita nyingine 200. Nyingi kati ya barabara kuu zilizokuwemo ndani ya ilani ya uchaguzi sasa zitaweza kujengwa ili kwanza kukidhi mahitaji ya watu katika njia kuu, lakini pili kama utekelezaji wa ilani yetu unavyotaka. Sekta ya elimu ni eneo la nne. Nimejionea mimi mwenyewe hali ilivyo kule. Madarasa ni machache sana. Kuna baadhi ya maeneo wanafunzi 200 kwenye darasa moja. Hatuwezi kutegemea ufaulu katika hali hiyo. Na sio baadhi, ni mengi yao hali iko hivyo. Wizara ya Elimu lazima waje na mpango maalum unaonyesha ni madarasa mangapi yanahitajika, unaonyesha ni vyoo vingapi vinahitajika, unaonyesha maabara ngapi zinahitajika, ili tuwe tuna mpango wa kupata fedha za kujenga madarasa mengi ya kutosha. Nimetembelea skuli nyingi, hali si nzuri. Lakini vile vile kuna swala la walimu. Walimu wengi hawapo, kwa maana ya wale wa science, wa hesabu, na hii ndio sababu ya ufaulu kuwa mdogo. Lazima tuwe tuna mkakati maalum na lazima elimu iwe kipaumbele namba moja. Vinginevyo tutaendelea kuzalisha vijana ambao wana ufaulu mdogo, tutaendelea kubaki katika dimbwi hili hili tulokuwepo kwa miaka mingi tusipobadilisha mfumo mzima wa elimu. Kwa hivyo nimejionea mimi mwenyewe na nimewataka wahusika walete taarifa hizi, na fedha zinapatikana kukiwa na mipango. Ukiwa huna mipango huwezi kupata fedha. Kwa hivyo lazima kuwe kuna mpango maalum ambao naamini Wizara ya Elimu wanao, ili sasa tuanze kujenga madarasa haya kwa kasi kubwa. Tujenge vyoo, tujenge maabara, tuajiri walimu na maslahi ya walimu yaboreshwe. Nimekutana na wengi wanasema nauli tu ya kuwafikisha huko katika maeneo hayo yanamaliza sehemu kubwa ya mishahara yao. Kwa hivyo haya yote hatuna budi kuyafanyia kazi, na ahadi yangu ni kwamba na wao nimewapa yatafanyiwa kazi kwa muda mfupi sana ili tuweze kurudisha kiwango cha elimu nchini. Eneo la afya nako hali si nzuri. Zahanati chache, miundombinu mibovu, maabara hakuna, wafanyakazi wachache, alimradi huduma za afya nazo bado ni duni sana. Hospitali ya wilaya ya Kusini mpaka operation wanafanya, lakini maabara yake haina hata mashine ya kupimia damu. Najiuliza ni kwa nini? Niliwaambia pale, yako makampuni yanayotoa mashine bure, alimradi vitendanishi vile ununue kutoka kwao. Pale tuna hospitali ya wilaya. Lakini tatizo hili naweza kusema ni utendaji wa Wizara ya Afya. Siridhiki nao hata kidogo. Wakurugenzi wamekaa ofisini, tenda zenyewe zinachukua muda, watu wanakosa dawa, huduma zinaendelea kuporomoka. Hata hapa Mnazi Mmoja nimeambiwa mkurugenzi wa huduma za hospitali na mkurugenzi wa sera na mipango wanastaafu.
Mkurugenzi wa tiba, hapana, mkurugenzi wa kinga na mkurugenzi wa rasilimali watu, wao bado wapo. Uamuzi wangu ni kwamba hawa wote wasimamishwe kazi. Mkurugenzi mkuu nimemchagua hivi karibuni, nitampa muda mfupi kumtazama anavyofanya kazi. Lakini tiba, kinga, rasilimali watu, hao wengine nilishasema wamestaafu, wache wastaafu. Lakini bado ambao bado wako kazini, kwa kweli hawatekelezi wajibu wao. Lazima tuwe tuna mpango maalum wa kupata fedha za ziada katika afya. Na fedha zipo kama ambavyo ziko kwenye barabara. Kila lita ya mafuta ina fedha kwa ajili ya kujenga barabara zetu, lakini fedha hizo hazitumiki vizuri. Wizara ya Afya mna vyanzo. Juzi hapa tulikuwa tunapima COVID kwa dola 80. Kile ni chanzo kizuri. Tunaweza kuweka utaratibu wa bima kwa wageni wanaoingia, ni chanzo kizuri, ili tuboreshe vituo vyetu vinavyotoa huduma za afya. Sasa hilo lazima lisimamiwe. Tumezungumza mpango wa bima ya afya. Hao watendaji wenu wamekaa tu siku zote hizo, hakuna kitu. Tuje na watu wapya watakaoweza kututoa hapa. Sekta ya sita ni sekta ya umeme. ZECO nako nilifanya mabadiliko ya mtendaji mkuu. Tumemweka mtendaji mkuu mpya. Ni mategemeo yangu kwamba hali itabadilika. Tumekwenda katika wilaya hizi kutazama. Kuna mambo ya kusikitisha. Kuna sehemu moja kule kaskazini watu wameweka nguzo, baadaye wamekuja watu wengine wa ZECO wameziondoa zile nguzo. Tumefikia hapo, watu wamenyamaza, hakuna anayechukuliwa hatua. ZECO kuna vituo vinavyojulikana vya kuuzia umeme, fedha nyingi zimeibiwa na watendaji wa vituo vile. Sasa wale wote waliohusika katika wizi wa fedha za ZECO katika vituo wasimamishwe kazi na washtakiwe. Kazi hii nawapa ZAECA, nawapa polisi. Fedha za umma haziwezi zikapotea tukanyamaza. Na wale wote walokwenda kuondoa nguzo ambazo zilikuwa zimeshawekwa, kwa wapi kule Kiongwa au wapi Mwachalale, kunaitwa Mwachalale. Namtaka mkurugenzi mkuu wa ZECO awasimamishe kazi na tupate maelezo kwa nini nguzo ambazo zimeshawekwa zimeenda kutolewa. Lakini la pili, ZECO afanye kazi ya ziada. Watu wanahitaji umeme. Sasa hivi ukitaka umeme hata kule vijijini unaambiwa nunua nguzo mwenyewe. Wana uwezo watu wa kununua nguzo? Ile ada ya kuunganisha umeme tu ilikuwa 400,000 ikashushwa mpaka 200,000, bado watu wanashindwa. Wewe unaenda kumwambia nunua nguzo mwenyewe, haiwezekani. Nataka ZECO, wajibu wenu wa kuwapelekea watu nguzo za umeme ubaki kwenu. Wajibu wenu wa kuwapelekea watu transformer ubaki kwenu. Watu walipe kuunganisha ada tu ya kuunganisha kwenye nyumba zao.
Na hata hiyo ada itizamwe upya, 200,000 kwa kule vijijini bado nyingi. Tufike sehemu gharama za uunganishaji halisi ndio watu watozwe. Wenzetu Tanzania bara wameshusha sana kwa sababu wana mipango.